Kwingineko, hospitali ya Mediheal imepuzilia mbali ripoti ya kamati maalum ya uchunguzi kuhusu huduma za upandikizaji viungo kuhusiana na kashfa ya ulanguzi wa viungo vya binadamu.
Akiongea jijini Nairobi, mwanzilishi wa hospitali hiyo Daktari Swarup Mishra amedai kwamba bado hawajadadavua ripoti hiyo inayopendekeza uchunguzi wa kiuhalifu kuhusiana na madai ya upandikizaji haramu wa viungo vya mwili.
Dkt. Mishra amesema kuwa ripoti hiyo ni vita vya kisiasa kwa dhamira ya kudumisha uadilifu wa kituo hicho cha afya.
Wiki moja pekee baada ya Wizara ya Afya kupokea ripoti kutoka kamati huru ya uchunguzi kuhusu huduma za upandikizaji wa viungo vya mwili, hospitali ya Mediheal imejitokeza kimasomaso na kupinga vikali madai hayo.
We got this committee report from the media and social media, and on that basis, there is something we got, the figures and facts and incidences and the percentage, which is we are not going to obey it because I will give you the key ones.
Ripoti hiyo ambayo ilikabidhiwa kwa Waziri wa Afya Aden Duale mnamo tarehe 22 mwezi huu ilipendekezwa kufanywa kwa uchunguzi wa kiuhalifu dhidi ya mwanzilishi wa kituo hicho Daktari Swarup Mishra, mtaalamu wa masuala ya figo Daktari AS Marthi na mtaalamu wa masuala ya viungo vya mkojo na uzazi Daktari Sananda Bag, pamoja na mwenzake wa kudhibiti machungu kabla ya taratibu za upasuaji Daktari Vijay Kumar kuhusiana na wajibu wao kwenye shughuli haramu za upandikizaji viungo.
The donors are brought by the patients, and then after they bring, these donors are worked up with the recipients because they have to be compatible to receive the foreign substance.
Ripoti hiyo imefichua kwamba licha ya hospitali ya Mediheal kushughulikia taratibu nyingi za upandikizaji figo humu nchini, huku ikihudumu kama kitovu cha kuwalaza wagonjwa wa nchini na wale kimataifa, kituo hicho kinadhihirisha mitindo ya kuogofya inayojumuisha idhini tata za upandikizaji, huduma duni za kushughulikia wagonjwa baada ya upandikizaji na kubainika kwa dosari katika malipo ya pesa taslimu. Hospitali inataka ikabidhiwe ripoti rasmi kutoka kwa Wizara ya Afya ikisema kuwa iliwasilisha stakabadhi zinazohitajika wakati wa uchunguzi na kwamba shutuma hizo hazina msingi.
Some of the things we gave them were the medical notes for all the patients, 476 patients. To the extent to which they could have said that there was any medical detail that was missing in terms of the files, that's false.
Ripoti hiyo pia imependekeza haja ya dharura ya mifumo thabiti ya kuweka rekodi, uthamini wa utendakazi na maadili kuafikia matokeo bora na udumishaji wa viwango vya juu vya maadili. Doreen Arange, Darubini.